Watu humble, watu kutulia.
Wa kiki hawataki fujo.
Yaani watu wako top lakini wanapenda ile humbleness sana. Yaani hawapendi kueleweka yani.
Kweli kabisa. Na kama msikilizaji unashangaa ni nani tunayemuongelelea, si mwingine ila Abdalla Asad Musa Mugabe.
Naam. Naam. Naam.
Almaarufu Musa Mugabe, the only 40 in Kenya.
Only 40 in Kenya, fundi wa mpira mwenye soka bonanza la.
Bana Anavyosakata hapo kwenye midfield.
Maekezi ni kibao, atatuambia mwenyewe kezi. But then kuna information tulipitia, Saad Musa sema role model wake ni Coutinho.
Coutinho Pi.
Felipe. Ilitushtua sana.
Bana, Coutinho vipi?
Felipe.
Ronaldo, Ronaldo, Messi, Messi vipi?
Eh?
Messi, Ronaldo ni magoat.
And my God, top levels.
Lakini
Top
Top levels now.
top level. Coutinho alikuwa mzuri sana sana.
Okay.
Lakini pia ni changamoto za maisha kama zangu.
I think wallahi, but they, wallahi Mugabe like the same yani kitu yani imemhappen kwako.
Aha.
Injury nini,
Ndio maana unajua sasa
Yeah, kwa hiyo transfer
noma sana.
ndo
yake ya Liverpool kwenda Barcelona toka ndio itapiki iende
kweli
Lakini
ikienda kumbe itaenda irudi
ikaenda chini.
ndio hivyo.
tena nini vitu mingi mpaka leo Coutinho national team amtambui tena sasa hivi.
Aha.
Na si ati ni mtu mkubwa, ni kijana anaweza cheza ball bado.
Okay, kweli bado ana potential
Kweli. Aha.
Yeah, injury
nini, yuko kwenye peak of his ability.
zinapoteza watu.
Ndio.
Neymar sahii umsikii. Neymar one
Kweli
Ndio, kweli.
of the great players. So
kweli.
Kwa tuseme wakili, issue kubwa na hii interview mpaka mwisho kwamba injuries.
Unajua injury kweli. Unajua nilikuwa ninashangaa mbona Coutinho, mbona Coutinho? Lakini sasa tumepata jawabu, anajaribu kurelate na Coutinho.
At the early age.
Kwa hivyo unajiona kwa Coutinho wewe mwenyewe.
Bado anajua ball nini.
So ni baada ya changamoto za Musa Mugabe ndio umejiona kama Coutinho ama before hata.
No, before akiwa Liverpool.
Okay.
Haya, uliona huyu ni mimi huyu.
Passing yake na kina Ozil nini watu nimetry kuangalia sana.
Okay.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo umejaribu kuibaiba skills huko majuu ukaleta huko.
Yeah.
Ndio maana nakwambia Saad Musa International alichukua skills za Coutinho akatuletea.
Mimi I think the first time namwona Saad Musa, sikumbuki ilikuwa game gani wallahi, lakini ilikuwa tu game fulani nilikuwa nimekaa na washikaji wangu wa Kibera mtaani Faranja huko. So hii siku ndo wanangu wananiambia, "Oh basi oh mtu wetu huyu." Sasa mimi nikachukulia tu, unajua watu wa mitaani tu football kama kawaida.
Kila mtu ni mtu wao.
Lakini mzee, yani football unapo ni football ya viwango, top levels, yani technical ability nini, yani wewe, yani hatusongee vitu vingi. Unajua sometimes unajua tusitie pombe maji, acha tuachie hapo.
Kweli kweli.
Tuendelee na historia ya Saad Musa tukimaliza maliza
Achia.
Kweli, the only 40.
nao.
Sasa hii historia naye tunayo. Historia hii ni historia ya kutia moyo kwa kijana yote ambaye kwamba ako pale chini anainukia kucheza mpira.
Ndio.
Lakini tuangalie kuna hili swala la injuries. Injury kidogo inaweza kuslow mchezaji, tunajua.
Ndio.
Sana.
Wewe injury zimekufanyaje? Yani ukiangalia your series of injuries, na tukiangalia pia hapa kuna huu wakati kabla uanze kucheza kabisa Thika United 2018. Thika United umeingia tu Thika United ukapata hamstring injury. 2 months hujacheza mchezo wote. Hiyo ilikuwa FC.
FC ndo nilijoin 2018.
AFC. Baada ya kutoka Thika United na
Ndo nilikuwa nimetoka tu Thika United.
Okay.
Yeah.
Umefika AFC, timu ni kubwa. Alafu wewe umeumia. Vipi?
Expectation kibao.
Okay.
Vipi yani hali ilikuwaje?
Watu wengi wataka kujua itakuwaje vile. Kijana mtaa, kijana wa area, big team, watu bado wanasubiri mashemeji.
Kila mtu anataka kuona saa.
Ilikuwaje?
Pressure.
Ilikuwa noma sana.
Naam, eh?
Hamstring, umepona hamstring, umeanza mazoezi, umerudi sawa.
Ndio.
Goti ya right umepona, umecheza cheza kidogo, goti ya left umekaa nje tena, umefracture ankle, umepona tena, mpaka mwisho wa siku unakuja kufanyiwa surgery ya shoulder.
Okay. Naam. Ndio. Okay.
Surgery. Yani kumaanisha ikifikia kwenye surgery lakini unajua, acha nikwambie, mechi nzuri ni ambayo wachezaji wanapata injury, kwa sababu ukiangalia kwa sababu kama mchezaji hajaumia, yani hata hajakwaruzwa kidogo, kumaanisha huyu hajajituma kwenye ule mchezo, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Yeye wako tu kwa sidelines, hajaguswa na mtu, hajaumizwa. Lakini hivi jinsi unavyoendelea kuelezea jinsi ulivyokuwa unaumia, inaonyesha dhahiri shairi kuwa jinsi ulivyokuwa unahusika zaidi kwenye hii michezo na pia kujituma. Labda hizi injury hazikuwa zina slow down your performance, ama ulikuwa unajua, kwa sababu kuna watu wengine hata mtaani tu kidogo mtu akiguswa hapa tunamweka deep hit, ametoka hachezi kama wiki
Yeah.
Ndio, kweli.
kadhaa. Ni nini ilikuwa inakufanya unarudi tena top?
Tulikuwa na daktari mzuri anaitwa Ngusale.
Okay.
So nilikuwa nawekewa maanani sana.
Okay.
Kweli.
Lazima nipone haraka nikuje nicheze. Sasa sometimes mpaka unaambiwa huyu lazima arudi haraka. Ni wiki 4 unafaa ukae nje, lakini inafupishwa mpaka wiki 2.
Okay. Ngani key player.
So utacheza game 5 unarudi pale pale.
Okay.
So hiyo kidogo ina slow progress na venye Na performance nini.
Okay. Kwa hivyo tuseme Saad Musa labda pengine labda hiyo kuharakishwa labda ilifanya pia labda injury haijapona kwa wakati wake, ndio.
Naweza sema hivyo pia.
So ikazidi kuleta injury zingine labda tofauti tofauti ambapo hukutarajia.
Alafu kama kuna mchezaji ana grow anataka kufika highest level pia naweza muadvise gym sana.
Naam. Gym.
Gym.
Mi sometimes kwa nasema mi najua ball gym ya nini, lakini ni kitu ya maana sana.
Yeah, of course, yeah. Okay.
So lazima ni venye Kenya Premier League watu wapewe hiyo pesa poa ile utataka kuinvest kwa trainer.
Kweli, ndio. Ndio.
Yeah, okay.
Gym ni 8,000, trainer anataka 5,000, hiyo ni 13,000.
Ndio.
Na hiyo maybe ni 3/4 ya mshahara ya mchezaji, hajalipa nyumba and stuff.
Ndio, kweli. Ndio, kweli.
So mi siwezi mlaumu, lakini kwa wachezaji wanaweza
Kweli.
Aha.
invest na trainer.
Invest kwa
Mi nimekuja kujua hizi vitu, siwezi sema late, siwezi jua Mungu amenipangia nini, unajua.
Kweli kweli bado huko.
Kweli.
Sahii mi na trainer Simba Health, sahii nataka nikuwe sawa kabisa, nikirudi kucheza ball tena si maybe sipati injury rahisi hivyo, si umiumii ovyo ovyo.
Okay. Nimekuelewa sana.
Nataka nipige kama miaka 5 ama 3 inshallah.
Okay, inshallah.
Inshallah.
Ndio. Lakini mtu amenisikia saa hii na anacheza ball, lazima invest kwa gym na trainer, mtu atakusaidia kusaidia performance.
Kwa hivyo gym ni muhimu sana. Gym ni muhimu sana.
Aha, labda tuseme mambo ya gym kidogo kwa sababu najua umekulia kutoka chini. Kuna kijana pale Riruta Muslim, gym bala. Kuna kijana pale Karanja, kuna kijana Makina, kuna kijana Majengo.
Ndio. Ndio.
Kidogo gym kwake itakuwa changamoto.
Fedha. Ndio.
Sasa labda unaweza ongea kivipi, yani urelate na mtoto wa hiyo area, yani kijana anayekulia labda afanye vipi?
Extras. Unaweza enda kupanda mlima,
Ndio.
Aha.
unaweza, yani kuna vitu mingi sana unaweza fanya.
Circuit.
Okay.
Yani kuna vitu mob sana unaweza fanya.
Okay, si lazima ati labda gym, ati gym yenyewe.
Hata kuna hizi band hizi si expensive, 1000.
Okay.
Ukipata unachukua unapiga zile extra zako nini.
Okay. Ndio.
Alafu usiharakishe maisha.
Okay.
Bah.
Jua kila kitu ni step by step.
Ni step by step, kweli.
Step by step.
Kwa hivyo ni hatua.
Hatua.
Kweli kabisa. Sasa kweli hapo injury tunaona tumemaliza. Sasa tusonge hapa tukifika kwenye Saad Musa sasa Mugabe. Kuna pahali inafika tunaona South Sudan inaingia kwenye sentensi, South Sudan inakuwa nyingi kwenye sentensi.
Naam.
Labda vipi bana, AFC tulitarajia labda ungeishia Harambee
Vipi?
National team.
Stars na ni nini kilikupelekea kwenda kucheza South Sudan?
Ndio.
Kuna muda nilikuwa nicheze under 20 nikiwa
Aha.
Harambee Stars.
Thika United Harambee Stars, lakini manager wetu Wama alicommunicate na Okumbi.
Naam. Oh, Stanley Okumbi alikuwa Rainbow.
Stanley Okumbi bana.
Ndio.
Kakuwa Saad kidogo hawezi kuja, kuna vitu mbili tatu.
Mbili tatu, naam.
Sasa kina Mkangula ndo wakaenda na kina Mtindi.
Okay.
Ah, ikakutoka.
Sasa ikaenda hivyo. So kuja FC tulikuwa tunacheza hapo mtaani tournament.
Okay.
Captain wa national team alikuwa kuja kutembelea ndugu zake hapo Lavington.
Okay.
So ile kupita pita zake, tuko hapo kwa vumbi tunaminyana Monday football. After game akaniambia niaje, wewe unakaa kwetu, nasikia uko na asili ya Kinubi nini.
Okay.
Unaona?
Okay. Ndio safari ilipoanza.
Ndio safari ilipoanza.
Ndio.
Kweli.
Naambia nitaongea na coach nini, una videos? Akamwambia video ninazo nini. Basi nikamtumia, akatumia coach. Kesho yake naona namba mpya imenitext.
Kipindi hicho uko timu gani?
Niko FC Leopards.
FC Leopards, naam.
FC.
Msimu kama ngapi labda mlikuwa mmeshacheza maybe?
Msimu ya 4.
Msimu wa 4.
Msimu, maanake alianza November 2020, sio?
Okay.
Aha, muhimu. Kwa hivyo hapa kuna mambo, unajua kuna mambo kidogo kidogo.
Misimu miwili, sorry.
Misimu miwili?
Msimu miwili, Kuna mambo hapa kidogo kidogo naona Asad amesema ambayo yanaweza mpita mtu tu kichwani fya ameenda kurekodi video.
Okay. Okay. Ndio.
Unajua anasikia kuwa na video evidence
Yeah. Ni very important.
Okay, kitu muhimu
ni very important, sio?
Very important.
sana.
Maanake talent tu huwezi tu
Na hiyo video lazima ikuwe highlighted, ni wewe unafanya kitu fulani.
Okay.
Huko tu.
Alafu ukipata mse pro anaweza kutengezea video poa, inasaidia sana.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Unajua muhimu sana.
Natumai mzazi unatusikiza, ambao na kijana ambao uko karibu unatusikiza, wewe ambao una talanta ya mpira. Saad Musa Mugabe anaongea ndani ya IQRAFM. Naam, Saad Musa.
Wase wanafaa wajue ball inalipa, so investment yako itakurudishia.
Okay.
Mi ball imenisaidia kutoka pale pane sikuwa naweza kujua nitafika.
Ndio.
Pale ni sijafika mbali, lakini pale niko nashukuru. Lakini hizi investment ndogo ndogo.
Alhamdulillah, ndio. Ndogo ndogo, ndio, kweli.
Yeah. So coach kesho yake akanitext ni aje, tuna kambi unaweza kuja nini? Nikauliza kwanza vipi, niende ama nisiende?
Nisiende.
Ndio.
Nikauliza coach Modo wa FC Leopards, nikakaa chini na Tom Juma. Modo akaniambia niaje, wewe uko na potential ya kucheza Harambee. Wewe usikuwe na usikuwe na pressure.
Pressure.
Pia huko huwezi jua nini ita happen.
Kweli.
Lakini kuna kitu ilinipush ile ya Wewe ni mnubi au ni watu wa nyumbani wamekuita, enda
Wamekuita
Songa
ucheze.
ya.
nayo.
Golden chance kule ni home. Nyumbani ni nyumbani hata kama ni pangoni.
Alafu pia unaona changamoto za national team ya Kenya, unaona acha mimi niende ni represent home.
Ndio, kweli kweli.
Kweli.
Abis.
Lakini hivyo ndio kitu wakili labda kabla Mugabe hajaendelea. Nilikwambia tutaka kujua shida ilikuwa ni labda kulikuwa na labda Saad aliona changamoto labda za timu ya taifa Harambee Stars, labda
Changamoto ni zipi
Yeah.
maybe labda akabalance kwenye mizani yake.
kwenye timu ya taifa?
Tuko wachezaji wanajuana, si uongea.
Ndio. Ndio.
Ukienda camp nakuuliza, huko kukoaje? Ndapata negative feedback, unaona?
Okay. Kwa hivyo
Utapata 411.
Na si kwa mmoja, wawili, watatu.
okay. Aya.
So hadi yani East Africa mzima ama sasema Afrika mzima, timu nyingi zinafaa ziweke wachezaji kwanza mbele na waendelee kuunda miundo mbinu ikuwe BA.
Miundombinu, ndio.
Watu wata succeed, watu wata qualify hizi tournament zote.
Okay. Okay.
Yeah, so nikaenda home. Home hivyo session ya kwanza, ya pili, niona love iko kibao.
Love iko juu.
Watu wananirate nini.
Umekubalika.
Nikasema kweli mtu akubaliki kwa hivyo sana.
Na jina Saad Musa Mugabe ina relate na Kinubi Mugabe hiyo ama hiyo Mugabe.
Mugabe.
No, Mugabe ni role model wangu, Victor Wanyama.
Ah, oh, ah.
Jina yake ya mtaani ni Mugabe.
Ah.
So watu wakanipatia hiyo jina.
We.
Sema.
Unajua mimi hii Mugabe.
Hii Mugabe.
Mimi unajua mimi najua Mugubi. Sasa
Sasa yeye Mugabe alikuwa anaitwa Mugabe, si Mugubi, mtaani alikuwa anaitwa Mugabe. So watu wa mtaa wakanipatia hiyo jina.
oh, kwa which means kwani age yako na age ya Victor Mugubi Wanyama labda maybe labda iko juu.
Mugabe ni mkubwa wangu.
Oh, kwa hivyo Saad Musa ni kijana mdogo sana.
Yani kama mimi ni mdogo.
Sema umecheza mpira muda mrefu.
Toka form 4 hivi tu nimeingia mambo ya boli ya juu. So ndo safari ikaanzia hapo ikaendelea.
Okay. Wajua kwa sababu mimi kwa mara kwanza ninavyoelewa, kwa sababu mimi I think the first time, which is to be honest, nikimjua Saad Musa Mugabe nikisikia hili jina, nisikia nikiwa Dagoretti High. Unajua Dagoretti ndio imebeba I think MP wako sasa hii Orero. Ndio wajua ilikuwa kama kampeni yake wakati huo. Sasa kwa mtu wa vijana wengi wa Kibera, nini mafootballers, kina Baro Machenga ambaye sasa yuko Sweden, lakini kijana wako namfahamu, kina Brian Munala alikuwa Harambee Stars under 17.
Yeah. Kwa Kibra. Yeah.
Yaani vijana wengi sana. So unajua ukipata vijana wengi ni wa mtaa, stories zinakuwa za mtaa.
Ndio.
So unapata unakaa unasema Saad Musa huyu nani Mugabe, Saad Musa Mugabe.
Wana.
So sasa hiyo time ndo nilisikia jina sasa sikuelewa vizuri. Kitu kingine nilishtua ni ya South Sudan. Mkenya Kenya South Sudan. I think ndio tutakuwa tunaendelea nao, labda Saad Musa utueleze kwa kina sasa, labda first game yako na South Sudan labda ilikuwaje, mafans walikupokeaje, venye ulisema, yani ilikuwa vipi?
Ilikuwa poa sana mafans hadi saa hii. Yaani huko love iko juu sana.
Kwa hivyo South Sudan kama home.
Ni home, siwezi sema ni kama home.
Ni home.
Ni
Ni home.
Kwa hivyo labda una mansion labda ushaangusha labda moja huko.
home. Inshallah, yani itakuwa though ni country na try ku develop kwa ball nini.
Inshallah, inshallah. Ndio.
Kuna changamoto pia kibao. Hatuna ground imefunguliwa juzi.
Okay. Ndio.
Yani kuna tu vitu mob zile hatuwezi maliza tukiongelea saa hii, unajua.
Okay. Lakini at least
Lakini ni tuna try kuiput on the map pole pole pole.
ndio sawa.
Ile tukija kuacha itakuwa in a safer place, safe hands, na hao vijana wanakuja wako very talented, wataendeleza hiyo ball.
Okay.
Lakini
Hatuwezi cheza ball milele.
Ndio.
Yeah.
kweli kweli.
Kuna kitu moja labda akili. Saad Musa, kuna picha fulani kwenye mtandao wako wa Instagram, kuna siku kuna fuatilia niko nyumbani napiga piga sapa pale nini, kaingia kwenye mtandao wako nikaangalia. Kuna na story mbili. Story ya kwanza, kuna picha ulikuwa umekaa na role model wako ambao kama umemtaja sasa hivi Victor Wanyama.
Victor.
So ilikuwa labda pengine labda alikualika ama labda kulikuwa na foundation yote labda mnafanya ama wasipo, yaani kuna kitu gani labda kwa kinaendelea wewe na Victor Mugubi Wanyama? Labda nafahamu Mugubi ni mtu wa top levels, unaona international juu kabisa.
International.
Na hiyo time najua ulikuwa pia wewe uko mitaani na nini.
Yeah.
Sasa labda maybe kwa labda kuna connections zote labda kuna kufanyia maybe kama role model maybe naam.
Safari yangu ya Spain, kwa first of all yeye hapendi kusema anasaidia mtu na yeye hapendi kabisa, lakini anafanyia watu wengi vitu mob.
Okay. Ndio. Ndio, that's good.
So safari yangu ya Spain alinipatia pocket money.
Okay.
Nikiwa Georgia trials nilimuuliza hii deal iko aje, nilikuwa napewa pesa kidogo sana, akaniambia hata kama ni kung'ang'ana sipo au kuchukua hiyo deal.
Okay.
So ni alikuwa na ni advice fulani tumejuana, na pia yeye uniambia mimi nakutambua, unajua ball nini, so hapo ndio undugu ikakuwa.
Ndio. Okay. Okay, mashallah, mashallah, mashallah.
Nikamwambia wewe ni role model wangu, wewe ni kama big brother nini.
Okay.
So kuwa na yeye mtaa, tulikuwa tumeenda na ndugu yake baba alikuwa ameenda kumuona, akamwambia kuja na Mugabe ka huko naye. Tukaenda, yeye pia anaita Mugabe, kuja na Sane, tukakaa, anaitwa baba.
Oh, okay. Baba ni bro yake mdogo. Okay.
Tukakaa tukapiga story nini nini. Nikachukua boots zangu zilikuwa zimekuja, nikarudi home.
Okay.
Piga story nini, my insights,
Wonderful yani. Okay.
Kwa hivyo tuseme in short, Victor Wanyama na wewe tabia zao zimeendana na ni mtu unapiga story kila time nini wakati
Yani ni jamaa very cool, very humble guy. Yani very humble guy. Hatutapatana sana lakini mtandaoni aje, family iko aje nini?
Okay.
Yeah. So ni kama family.
Aspanawe labda anaendeleaje labda mahali yuko Impact Montreal ya kule?
Yeah, ako poa kabisa. Ako poa.
Ako poa, anaendelea vizuri.
Sawa, muhimu. Lakini pia tukirudi hapo kwa South Sudan, kidogo najua ameongelelea Musa ameongelelea changamoto, lakini mimi sishangai kuona ha complain. Unajua anazisema tu ya complain.
Lakini ukimwangalia hisia yake, unajua msikilizaji atasikia, lakini ukiangalia hisia yake unasema tuko naye hapa, tunaziona ni feel imemhit.
Hatuna field, tuko sawa. Tunaziona kweli. Lakini tunajua alikokulia, changamoto alizozipata, South Sudan itakuwa maji ya kunywa, maji safi kweli.
Ndio kabisa, ndio.
Kwa hivyo tukibakia hapo kwa mambo ya South Sudan na hii CAF African Cup of Nations, hiyo qualification.
Naam. Naam.
South Sudan tarehe 10 Septemba mnacheza na South Africa, sio?
Ndio.
Labda unatazamia yapi kwa hii mechi ama umejiandaaje wewe mwenyewe kibinafsi?
Sasa mechi kama hizi ndo natamani kuwa kwa national team.
Ndio.
Yeah, sijakuwa kwa national team juu pia mguu wangu ndio unapona, naanza kurecover.
Okay. Okay.
Nilikuwa nimeitwa nikamwambia coach siko mia.
Uko mia.
So haifai uende mahali juu umeitwa na uko sawa, hii ni jina yako. Utacheza vibaya, utaambia mtu ulikuwa umeumia.
Ndio.
Unaona? Yeah, so two different nations.
Okay.
Kweli.
Hii ingine iko ni kubwa, ina miundo mbinu, ina nini.
Kubwa South Africa. Nini kila kitu ya jina iko juu, top level.
Kweli, kweli.
Unaambiwa South Africa mchezaji akiitwa hivi, uko na 1 million Kenya
Ya Kenya.
Kuitwa tu yani umeitika.
shillings, umeitwa, iko kwa account. Bro, huo ndo mtu unaenda kucompete na yeye.
Mtu ambaye ameshapata motisha tayari.
Motivated.
Okay.
So si tunaenda kufight for the flag.
The flag, jo, kweli.
For the flag, yeah.
Country yetu imekuwa na mambo mingi, vita nini.
Mambo mingi kweli kweli kweli.
So ile kuwekea tu watu smile on their faces ni poa sana.
Kabisa. Ndio.
So watu, mimi niko sure watu watafight, watatry ku get results. Si rahisi.
Si rahisi, ndio. Ndio, kweli.
Si rahisi, hata nyinyi wenyewe mnajua realistically si rahisi.
Tunajua si rahisi.
Though tuko home it will be hard, so watu watatry kufight. Ni tukipata matokeo alhamdulillah.
Okay.
Utahusika kwenye huu mchezo?
Mimi nitahusika nikiwa home. So mimi nitatext watu kwa group nini, all the
Oh, ni aje
Twende, twende,
best nini.
vipi.
twende, twende.
Maybe labda ukipata siku labda nafasi labda upewe utembelee, unajua kuna ile sometimes nimeangalia most likely kwa ma players wengi wa national team, unapata kama Messi achezi, Di Maria achezi, Mbappe achezi, utamwona amekaa kwenye terrace kule amekula unyama loko nini mbaya mbaya.
Umetulia.
Sasa pale unasikia commentator Saad Musa Mugabe na vile ni yani kama
Yeah, Saad Musa Mugabe on the trenches.
Yaani ningekuwa home ningeenda kuona.
Okay, oh, kwani iko away?
Iko Juba.
Oh, okay.
Juba.
So iko Juba. Natamani kuwa hapo lakini uwezo kidogo.
Lakini kidogo mambo ni mingi nini, family nini, imeeleweka, okay.
Sina uwezo.
Lakini dua nyingi kwa South Sudan nini, tunatakia kila la heri.
Kwa group quotes kibao, motivation nini, bora ili mradi tu.
Kweli. Labda tuseme hiyo South Africa kidogo tunaona ina miundo. Labda tukuje kidogo kwenye tuseme level ya wastani. Tarehe Oktoba tarehe 11 mtakuwa mna South Sudan itakuwa inacheza na Uganda.
Ndio.
Sasa hapo inakuwaje mtazamo wako wa mechi hiyo?
Uganda tulicheza nao, nilicheza game ya kwanza tukatoa sare Kampala. Game yetu ya nyumbani ilikuwa Nyayo Stadium.
Okay.
Kweli.
Nilicheza tukashinda 1-2
Okay.
Mkashinda.
Dhidi ya Uganda.
dhidi ya Uganda.
Okay.
Kwa hivyo una matumaini?
Mimi nina matumaini na Uganda na nitakuwepo inshallah.
Okay.
Inshallah.
I think kuna mchuano Saad Musa Mugabe uliingia second half Nyayo Stadium. I think mchuano ulikuwa hype sana na waziri walipita Ababu Namwamba na Rais William Ruto. Mchuano ulikuwa umehypiwa sana nini, Kenya tufike uwanjani nini hiyo siku.
Wakenya tujae.
Lakini hiyo siku kulikuwaje songo mbingo.
Songo.
Tulipigwa bao 1-0. Uwanja umejaa. Saad Musa anafikia ninge second half. I think kama tueleze ulikuwaje hisia Saad Musa Mugabe anacheza dhidi ya wahasimu wako wa nyumbani, vijana mitaani, Harambee
Bye.
Ilikuwa poa.
Stars nini.
Ilikuwa poa sana.
Na hapa ndo ilikuwa kidogo niulize. Hii kwenda South Sudan, does it have to do anything with loyalty? Unajua like mtu anasema umetusaliti sisi kama Kenya, umeenda.
No. Hapana. Ni ile tu umegrow Kenya, umesomea Kenya, yani boli maisha yako karibu yote ni
Kenya.
Sababu Saad hii kitu imetrend sana, watu wamekuwa wanaiongelea.
watu mpaka hadi nikiweka picha hivi kwa comments, msaliti nini.
Hizi hazikugusi ama jana ametulia hazimgusi, lakini nadhani hapa ni unaangalia talanta yako inakokwenda, sio?
Hapana. Yeah.
Kwa hivyo siku zote tunaangalia talanta inakokwenda. Lakini sasa tukiangalia qualifiers hizi za AFCON, umeangalia hizi mechi zimepita kama ya Kenya na Zimbabwe.
Ndio. Kenya na Zimbabwe jana, ndio.
Labda kuna nyinyi kama wachezaji, unajua kuna wakati mmoja makocha huongea lakini hatupati ile hisia za mchezaji.
Ndio. Ndio hisia, ndio wakili.
Kwa sababu ukiangalia kama huyu Firat alisema referee dakika ya 66 ilifaa ampe yellow mchezaji wa Zimbabwe lakini hakumpa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anasema hii game iko na poor refereeing,
Officiating.
Ndio kweli.
officiating.
Ndio.
Lakini yeye yuko huku kando, tutamwona koko anakuambia piga mbele, piga. Sasa wewe unaambiwa upige mbele hivi, inakuaga aje hizi hisia? Inakuaga ile poor referee ni nyinyi ndo mnaipata ama ni kocha ndo anaiona?
Sisi wachezaji ndani ndio tunaipata.
Ndo mnaipata.
Lakini lazima ucontrol feelings zako ukiwa ground. Wewe umecheza ball, umecheza ball, unajua.
Ndio.
Kweli.
Alafu siku hizi sheria za ball ni ngumu sana.
Ngumu kweli kweli kweli.
Ngumu.
Huwezi kumfuata referee. Captain peke yake.
Captain peke yake unatuliza hisia.
So ukikimbilia referee upewe kadi na labda ulikuwa umepata kadi ya kwanza. Hiyo ni red card umecost team, unajua?
Ndio.
Tukianza kuongelea mambo ya red card, hasira zinanipanda.
I think Zimbabwe kuna ile Four Nations Tournament Zambia, Kenya, ilikuwa Zimbabwe ilikuwa ndani.
Zimbabwe pia ilikuwa ndani na Zambia.
Ndio tupata nao finali.
Ndio.
Tuliwapiga 4-0. Olunga ilikuwa birthday yake usiku. I think so, momentum bado winning mentality ilikuwa ipo kwamba Zimbabwe tuliwafunga kwenye finali. Then iwe vipi kwenye hii mambo qualifying alafu mambo iwe sivyo ndivyo.
Sasa umeona kuna tofauti ya qualifiers na tournament. Tournament ile watu wanacheza tu basi.
Ndio.
Lakini hii iko na bigger prize, kuna AFCON mbele tunataka qualify.
So it means michuano pia inakuwa na mentality zinakuwa zinaenda zikipanda.
Na labda mmeambiwa ni aje allowance ni do fulani mkishinda.
Okay.
So lazima watu wang'ang'ane kidogo.
Kwa hiyo itakuwa ngumu labda kupata na hiyo matokeo na nini.
Itakuwa ngumu, Haitakuwa walk in the park.
Sababu tumeona kwa kiasi kikubwa, labda nifanye analysis ndogo kwa Wakenya wote sasa hivi, labda tungepatiwa nafasi labda ya kuweka kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Zimbabwe jana, kikosi chetu sote sasa Musa Mugabe kingefanana kwa 100%.
Sawa sawa.
Tungeweka sijui nani Omurwa, sijui nani hapo, tumweke Abu Domara wapi, lakini tunaona kuna utofauti, kulikuwa na utofauti mkubwa sana. Yaani kila naangalia, mbona Simoni Abuya, Simoni nani Muguna, labda kuna vitu gani labda
Niliona Omurwa alikuwa anaenda kujoin timu nyingine.
Okay.
Olunga sijui ana injury maybe.
Okay.
Lakini mimi naamini wachezaji. Wachezaji Kenya na wachezaji wazuri.
Wazuri ndio.
Labda kocha ndo mpangilio wake watu wa kuelewa elewa.
Okay.
Lakini yeye anajua yeye mwenyewe.
Kwa hivyo tuache heshima ya coach baki pale pale kama coach.
Yeye anajua yeye mwenyewe. That's why unaona coach team ikifungwa anachukua results, yeye ndio anaenda.
Ndio. Okay.
Wachezaji
Labda
Wanabaki ndio.
wanabaki.
tukibaki hapo tu kwa makocha, tukiangalia Afrika ya Mashariki kidogo, tumekuwa tukiwahusisha sana makocha wa kimataifa. Labda wewe ungeshauri vipi? Ungeona ni bora tulete makocha wa kimataifa ama tuna makocha wetu hapa tu tunawajua kila siku? Labda we maoni yako ni yapi kwa makocha wa kitaifa?
Unaona sasa hivi kuna timu ziko zinacheza CAF Confederation,
Ndio wakili, ndio.
Ndio.
lakini kuna makocha hawana certificates ya A na yeye ndio head coach, so
Aha.
Okay.
Kweli kweli.
inabidi anaekwa kando. So hizo ndo changamoto zinaleta, inabidi. Alafu sasa makochi wa nje wako na lot of professionalism, so ati na kashifu makochi wetu wa Kenya, hapana.
Ndio.
Unawaambia tu kweli.
No, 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 no. No. Mi sikujui. Mi nitaka kuja kuona performance yako kwa uwanja.
Ndio.
We nionyeshe nitakuweka.
Ndio.
Aha.
Kuliko ule mwenye namjua, labda nitaweka mapendeleo yangu nini.
Inakuwa hivyo, mustaki kweli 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 kweli.
Unajua, lakini ule ajui anyone. So ukiona mtu anapewa namba ni on merit. Ile kitu ameonyesha kwa mazoezi.
Ni
Okay.
Siku ya mechi akishindwa basi kocha tena atamweka nje, ataenda atamweka mtu mwingine.
Kweli kabisa. Kwa hivyo hapo alivyosema Musa ni kuwa makocha wa Kenya au wanaodhamiria kuwa makocha wa Kenya wapate hizi certificate, wakuwe na professionalism, unajua, ili tuwe na watu wa kikwetu.
That's why unaona federation ina push sana kuwa na coaching courses mingi.
Coaching courses mingi ndio nimeona imeko sana. So labda Saad Musa Mugabe, tuingie upande wa maisha tu ya kawaida. Najua tumeongea sana mambo mengi kuhusiana na nini na nini.
Kweli kweli, tukimalizia tu yani.
Saad Musa Mugabe, wewe ni miongoni mwa wachezaji East Africa nasema, na siogope nasema mbele ya media, ambao mnaongozwa kupiga luku mbaya.
Bana, pale Instagram ukiingia
Mnapiga unyama. Saad Musa, labda una connection na China ama vipi? Unajua China ndio wanaongoza kwenye mambo ya luku luku na nini. Sababu kuna moja interview niliangalia kwenye Tuchapiane, mwamba wa zamani wa Gor Mahia Kogalo Bramwell Magunda Karamoja akifanya dhidi ya Jamal Mohamed Malo. Aliambia Malo mzee anapiga luku sasa, kisa Malo luku zake zile vintage zile za kitambo kitambo zile.
Vintage.
Wenyewe wanamuita Salvatore Ferragamo. Sasa sijui kwa Saad Musa Mugabe hata tuweza vipi upande wa luku, labda alianza lini kupenda luku? Yaani sababu unaua Sadi.
Mambo mengine mengine tu isipokuwa.
Yaani unamaliza, unasema una malo, unamaliza.
Wewe paka ujipate hapa, labda shuleni ulikuwa unataka unaongea.
Ndio.
Sio sema unaongea sana, maybe ulikuwa unapiga watu story nini, ndio paka ukajipata umekuwa mtangazaji.
Ndio.
Kweli kweli.
So mimi mambo yangu nimeanza kuanzia primary school.
Okay. Pijama vibano nini nini.
Ndo maana pale alitangulia kusema baada ya kutoka Arusha kurudi Kenya alianza kuuza viatu na nguo.
Paka
Oh.
nilikuwa nishaona shule secondary nilikuwa nauzia wasee viatu.
Okay.
Alafu sasa mimi nilikuwa privilege pale Muslim secondary, nilikuwa naweza kuwa day scholar ama boarder.
Okay. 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 Okay.
So Utundu utundu tu unaingia sokoni nini, mtaa, unatoka na vitu Nairobi unashuka nazo unauzia wase ushago, ama unaingia sokoni hapo pia unachambua mbili tatu.
Utundu tu ile umauru mtaa, ile mtaa mob. Okay. Okay. Ndio. Wakati huo bado soko ni Toi tu, Toi Market.
So Toi na Mumias pia kulikuwa na soko. So hiyo uendelezo mpaka saa hii una grow kwa something kama tu ball.
Okay. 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 Kama ball ndio.
Si hatujafunzwa pass and follow.
Okay.
Kweli kweli.
Ni ile tu kucheza cheza tu mtaani nini.
Sababu Sababu Saad Musa, hii kuuliza yote hii sababu tunajua pia kuna Waislamu pia wanapenda kuvaa na sote kuvaa si ati unavaa unapendeza, ni pia ni mmoja wapo wa Waislamu kuvaa pia kwa usafi na nini.
Kweli.
Naam.
Alislamu nadhifu, ndio? Kama kitu kisafi, tujisafishe.
Nadhifu kweli.
So kwa mtu yote labda penginepo labda angetaka kuja kwenye duka lako, sababu tunaambiwa kuna duka ndani Adams Arcade mzee, duka la kimataifa mzee.
Bana, sijui sisi tutapata
Unyama ni mwingi mzee.
Unyama ni mwingi.
ofa jamani.
Watu wabaya, nasikia watu wabaya wanaingia hapo ndani, wasanii wakubwa wakubwa kina nani nini.
Ofa mtapata.
Sasa labda kwa msikilizaji ambaye anasikiza, labda upate kumueleza locations na nini, afu sisi tutakuwa tunazidi kui hype mwanzo.
Alhamdulillah.
Bana kwa Saad Musa Mugabe, ukitaka kupiga unyama kama unapiga Saad Musa bana, duka mahali fulani fulani.
Alafu sisi tutapata ofa, si ndio? Hata sisi tupige look moja, vunja kabati wewe.
Lazima hapa mtapata.
Inshallah, inshallah naona. So
Duka iko hapo, ndugu yangu anashinda hapo sana.
okay.
Iko hapo Discount Arcade Mall, Ngong Road, karibu na Greenhouse.
Okay. Ngong Road no. Okay.
Pale Green House.
Kwa hivyo ukifika tayari jini itoka imeandikwa hapo juu Saad Musa ama imeandikwa jini.
Amna, iko ndani kwanza.
Oh.
Discount Arcade Mall shop number 21. Ukiingia hivi utaiona tu hiyo.
Okay.
Pale kabla hujafika Adams Mosque, nyuma nyuma.
Oh.
Nywe hapo karibu na Adams Mosque.
Oh, kwa hivyo duka linakuwa hapo so.
Hapo ndo tunashindaga hapo.
Okay.
Labda tuongelelee changamoto. Unajua changamoto tulizoongelelea ni zile za kawaida. Yaani wewe tukiangalia kuna kijana pale Muislamu kidogo kuna zile challenges anapata ambazo si za kila mtu anapata, ndugu zetu katika ubinadamu hawapati. Wewe kama Muislamu mchezaji mpira, kuna challenges kidogo umepata, labda ni zipi na umekuwa ukifanyaje hizi kuzicounter?
Kama hizi injuries zangu nimekuwa nikipiga tahajjud na haziponi, lakini si lose hope.
Okay. Okay.
Unaendelea kuswali tu. Swala si rahisi, ni ngumu. Sisi wachezaji si rahisi, lakini una try.
Ndio.
Shetani anakuvuta, lakini wewe unaendelea, una try hata kama unaswali mara moja. Yani una try sana, unajua. Una try kukaa karibu na Mungu ndio. Yani usiache Mungu.
Ndio.
Juu Mwenyezi Mungu anakuambia hawezi kupatia challenge yenye wewe mwenyewe huwezi.
Wewe mwenyewe huwezi, kweli.
Kabisa, kabisa, kabisa.
La yukallifu nafsan.
La usaha. Na mashallah.
Yani anakupatia yenye unaweza na na ina mal usri yusra, unajua.
Unaweza nayo kabisa. Usra kweli heavy Hashim release.
Mimi najua mimi after hizi injury zote nitakuja kuwa BA kabisa.
Okay.
Kabisa.
Kwa hivyo labda tutarejea labda Saad Musa Mugabe baada ya injury, miaka muda mrefu umekaa nje, tutarejea tena kwenye soka?
Vipi?
Maana kuna watu nimesikia hizi mitaani kwa sababu
Ndio, nimekuwa national team. Nimekuwa national team past 2 months.
Okay.
Nilikuwa nacheza.
Okay.
Kwa sababu pia
Ni injury tu ndio imeniweka nje.
Oh, kwa sababu kuna watu nimesikia juzi wanaongea sana, Saad Musa watosha.
hayupo, eti hayupo.
Sasa hii lukuluku nini mambo mingi, masafari Dubai wapi nini?
Wase watasema hivyo, wase watasema hivyo, lakini mimi na Mwenyezi Mungu ndo tunajua nini next, unajua.
Ndio. Najua kitu nimepanga.
Wase wasema huyu ana team na anaitwa national team.
Yeah, of course, yeah, hiyo ndio kitu kuna trend sana.
Lakini unaona God ndo anajua hizi vitu zote na coach na nini napeana national team.
Okay, kabisa. Ndio.
Ndio maana nashinda nikiitwa kila saa.
Mashallah, neema.
Labda tukitoka kwenye hii national team, labda una plan gani na future? Ni unatafuta team ama utaingia kwenye team nyingine, ama una plan ya kwenda international?
Yeah, inshallah.
Unajua tunataka kina wanyama huko Tottenham wanavuta mikiki.
Kama role model wako tu.
Yeah, siwezi toka tu hivi from injury niende nje.
Okay.
Lazima nitapiga mtaani kwanza kama miezi 6 ama season one season inshallah, then ndo nione what next.
Okay. Okay. Oh.
Lakini kwa wewe mwenyewe una mipango ya kwenda kimataifa?
Yeah.
Labda mimi labda na swali moja kabla tujamaliza maswali matatu manne ya mwisho tukiendelea kumaliza show na mgeni. Saad Musa, juzi kulikuwa na mteule mpya kwenye masuala ya soka, Bwana Murkomen, baada ya aliyotolewa Bwana Ababu Namwamba. Labda unahisi kwa already ashaingia ofisini Murkomen, naona na pia Ababu Namwamba ametoka, lakini Ababu Namwamba aliacha athari kubwa sana Talanta Hela. Labda unahisi wakati Ababu Namwamba alipokuwa kwa ile miaka miwili ama mitatu ambapo amekuwa, je, kulikuwa na tofauti wowote ambao kwamba tumekuwa nao kama Kenya ambao kwamba hatukuwa nao awali penginepo, kwa sababu watu walikuwa wanaongea sana kwamba at least tumeona future kidogo, tunaona vijana wanasafiri Spain nini, yani kidogo at least vijana wanasafiri, yani kumekuwa na ile kidogo at least vijana wadogo wamepata safari.
Kuna
So wewe unaongelea vipi?
Nadhani hiyo reshuffling angemwacha yeye Ababu Namwamba.
Ndio.
Juu alikuwa ana try kuweka vitu straight and stuff.
Okay.
Lakini hiyo tumpatie muda. Shida yetu wa Kenya, ukipewa kitu mahali unasema wacha ni kule kule, hata nikitolewa nitakuwa nisha secure future yangu.
Tumpatie muda. Ni kule kule. Hiyo ndio shida kweli kweli.
Lakini unasahau kuna watu wengine wengi sana wanaumia huku nje, unajua kuna vijana wana try kuja kucheza ball nini, au unawasaidiaje?
Kweli kweli. Okay. Ndio.
Hebu angalia the past 5 years ball yetu iko wapi?
Ndio.
Tumepitwa na Tanzania, tumepitwa na Uganda.
Ndio kweli kweli. Katika uhamasisho kweli.
Hata huyo coach Firat anaongea hivyo juu inamkatisia. Game za home ni muhimu. Unafaa ukuwe home, mafans watapush watu, mtashinda game.
Kweli kweli.
Hiyo mafans kuwa push inachukuliwa kama kitu ndogo lakini kubwa.
Kubwa sana.
Kweli kweli.
Wallahi wa bilahi.
Kweli kweli kweli.
Mtasukuma, mtashinda game.
Yeah, of course.
Enda away udraw. Sasa Kenya ingekuwa na 3 points.
At least.
Kweli, kweli.
Lakini
Tungekuwa mbele,
Realistically
nafikiri tuna changamoto Saad Musa, tuko home,
tungekuwa mbele.
hakuna hawezi cheza grao.
tuko kama home kama lakini tuko home kama tuko away.
Yeah.
Tuko very home away.
Sababu hatutumii ground ya nyumbani Saad Musa Kenya labda pengine.
Juu haiwezekani unajua.
Okay.
Ndio maana coach ana hiyo, I think aliongea na hasira tu ndio watu wanamchukulia hivyo.
Na hasira tu, okay. So ni hisia.
Lakini wasee wanafaa wasukume. Government kwanza inafaa ishikilie ball sana.
Okay.
Unaona watu fikiri ni federation ndio unini ball, lakini most of the, yani national team ni mali ya government.
Ndio. Aha.
Unajua?
Kweli.
That's why unaona hizi countries zingine, nimekwambia South Africa ukiingia hivi government imekuwekea 1 million.
1 million mara hiyo hiyo.
Wewe uko motivated.
Okay. Uko motivated. Okay.
Lakini hizi funds za FIFA zinakuja kwa federation, zinafaa wachezaji weke poa allowance nini nini.
Nini vitu kama hivyo.
Labda sawa kabisa. Labda tukimalizia tu, kuna hili swali nilisema ukifika lazima nitakuuliza. Yaani limekuwa tunangojea ngojea.
Leo yani utaanguka. Yani leo utaanguka ngumi sana. Umetukosea sana kwa stories zako yani.
Nikuulize, unadhania Kenya ina uwezo wa kuhost hiyo AFCON 2027?
Unamshambulia mtu wetu sana.
Kama serikali itasukuma, itasukuma sana. Kazi ifanywe asubuhi na jioni.
Ndio. Kuna uwezekano.
Kenya wataweza kuna uwezekano.
Nafikiri
Lakini kwa sasa jinsi ilivyo,
No.
no.
Ati ikisemwa ni kesho.
ni nini inahitajika kufanya? Nini inahitajika kufanya?
Haiwezi.
Itakuwa ngumu.
Hiyo tu serikali isukume
Isukume, tujenge ma
Isukume sana.
sana.
stadium
Lakini nafikiri itakuwa miongoni mwa manifesto za Rais Daktari William Samoei Ruto.
Haraka haraka. Juu hii Talanta Hela iko hapo mtaani, naona inafanya asubuhi na jioni.
Oh, iko mtaani?
Iko hapo karibu na mtaa.
Okay.
usiku na mchana.
Usiku na mchana. Na unaona inainuka.
Kwa hivyo kuna potential fulani.
Na ni next year December, so inshallah wakiendelea hivyo kusikue na figisu figisu nini,
Okay, inshallah. Mambo mingi masitofahamu ndio.
watamaliza.
Wakili, swali la Messi na Ronaldo usisahau. Swali la Messi na Ronaldo.
Instagram tumekuona.
Saad Musa anamdisi Messi sana na sisi kama fans, maana sisi ni mawakili wakubwa wa Messi.
Bana, sisi kama
Yaani Messi anapoingilia sisi roho zinatuuma huko tulipo.
Walai poleni.
Mimi nimechunguza stories nyingi za Saad Musa hata nikiwa mitaani utaona anaweka paka stories za Messi, oh Ballon d'Or si zake, watoto wanasema paka wanasema oh wana watoto wanasema yenyewe si zake hizi.
Ronaldo. Oh, ameiba.
Unaona?
Yaani Saad anamuingilia sana. Kwa nini Saad?
Unaona Messi mzuri lakini Gen Z kibao hawamtambui Ronaldo.
Ndio.
Hawajamuona Ronaldo. Unaona?
Lakini
Mimi namtambua Messi sana.
Ndio.
sana. Messi ni talent.
Ni talent, lakini Ronaldo ni
Ni nini jamani?
mi Ronaldo ndio goat wangu. Nyinyi mko na goat wenu.
Okay. Ndio tuanze kwa nini?
Yaani wewe huwezi niambia mke wako ni mrembo na mimi nataka niseme ni mrembo.
Kulingana
Ni mrembo kwako.
Lakini unajua kidogo wewe ni goat wetu, wewe kama Saad Musa. Yaani tukikuona hivi kidogo pale unashika mpira tunasimama yani kwenye viti. Musa, lakini tukipiga Instagram bana unatuchanganya.
Lakini sasa yani kila mtu sema wewe unacheza kama Barcelona sijui kina Messi, lakini
Unajua mimi kitu kimenishangaza. Alafu leo kama leo umeangalia kwenye story ya Saad Musa, ameweka ile post yetu ya Iqra ambayo tunafanya mahojiano na yeye. Alafu kuna post fulani Ronaldo amerushiwa chupa ya maji. Akamwambia wait a minute.
umeona?
Kuna ngoma ilipigwa chwa, Ronaldo akanyanyua.
Umeona mzee? Messi anaweza hiyo.
Yaani
Unaona venye mimi ni goat wenyu. Kuna mtu anitaki hata kidogo. Ukisikia Saad Musa, huo ni nani?
Huyo ni nani huyo atoke?
Yeah.
Huyo tu ana hate.
Kwa hiyo tuseme, kwa hivyo si kila mtu atakupenda katika dunia, si kila mtu atakuchukia.
Kuna watu. Exactly. Mimi si namchukia Messi lakini sio yani watu wanavyomweka ndio kidogo
Na lakini unadhania muda wa kama Messi na Ronaldo, unadhania muda wao umeisha, inatakiwa tulete watu wengine?
ushaisha.
Ushaisha?
Ushaisha?
Okay.
Kweli ushaisha.
Na labda pia
Kama hawako nominated kwa Ballon d'Or. Yani sisi tuna bahati kuwaona.
okay, tuna maana.
Tunashukuru kuwaona yani.
Kwa hivyo ni ngumu sana kupata watu kwenye 15 years.
Top scorer La Liga ilikuwa 50 60 goals wanabishana.
Aje.
Sasa hivi wako 21, 22.
21 which means vijana watu wako chini. So which means okay.
Mpira lakini ni kama inaisha.
Ni kama sasa hivi vijana wengi wanaenda wakitaka pesa.
Pesa na maagent pia wanaharibu mpira.
Okay.
We ni talent, agent wako ni inferior.
Okay.
Mi si talent hivyo sana, agent wangu ni superior.
Okay.
Agent ataongea na coach, chezesha mchezaji wangu.
Okay.
Wewe utakuwa frustrated, boli yako itaenda chini, mimi nitaenda juu.
Okay. Inaenda kishuka.
The more nacheza the more naenda juu. Hiyo ndio kitu inaharibu ball. Hiyo ndio kitu wasee wanafaa wajue.
Labda tu ukimalizia, yani kitu chako tu cha mwisho ungetaka tu kusema, labda kuna kijana tu sahii amekaa kando ya redio anasikiza Iqra, anakusikiza, kuna Musa Mugabe, labda ungetaka kuambia nini kijana Ambaye kwamba anadhamiria kufika wewe ulikofika ama zaidi, na ambaye na mzazi pia yani.
Tukimalizia malizia na Naam. Anasikiza kuna mzazi. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Yani ushauri wako mkubwa ni upi?
Ushauri wako kwao ni nini?
Kitu naweza ambia kijana, si kila safari ya mtu ni same.
Okay.
Kweli.
Journey ni tofauti.
Okay, kweli.
So unaona venye mi nimekuwa na hizo injury zote and stuff, sijakata tamaa.
Okay.
So ukikumbwa na matatizo mbili tatu, usitry kukata tamaa. Wewe endelea kujituma nini. Na hivyo venye nimesema invest. Kama mzazi wako anajiweza, invest kwa football.
Okay.
Hii ni black tax.
Okay.
Utarudisha.
Ndio, ndio, ndio.
Utarudishia mzazi.
Mzazi ndio, inshallah.
Mzazi kama anaweza kusukuma kwa ball, kubuy boots nini?
Inshallah.
Si hatujai buy boots.
Ndio kweli.
Jina nani? Mzazi afanye hivyo, kubuy mtoto boots nini, discipline 100, swala, Mungu ndio kila kitu.
Mlijisukuma. Kweli. Kweli.
Bora once uko discipline na kila kitu na unatawakal na uko na subra, walai vitu zako zitakuwa sawa.
Naam, naam. Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Mashallah, mashallah. Ni nini ingine unahitaji kama si kumsikiza Mugabe?
Mashallah. Ndio.
Musa Mugabe sana.
Mimi nafikiri kulingana na historia yote Saad Musa Mugabe alipoanza kutokea, kuzaliwa na nini na kila kitu mpaka kufikia hapa. Mimi nafikiri kwa mzazi anayesikiza ama kwa kijana yote ambaye kwamba ana uwezo, isiwe ni mpira tu, sababu michezo ni vitu vyote.
Kweli.
Kuna rugby, kuna nini, kuna kila kitu. So wewe kijana unayetusikiza, changamoto umezisikia alizopitia fundi wa kabumbu wa mpira wa South Sudan na vile vile mwamba zamani AFC Leopards Saad Musa Mugabe. Kwa hivyo yote in conclusion tumeweka kwamba kuna msemo mitaani sisi tunasema ya kwamba ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Sio kama mnauelewa msemo. Nafikiri wale wengi ambao mkaa Uswahilini umeelewa msemo. Yaani tumejaribu miaka mingi sana kujitafuta katika haya maisha, lakini bado hatujafanikiwa. Lakini hata kama hatujafanikiwa, bado hatujakata tamaa, tunazidi kupambana.
Hatujakata tamaa.
Kwa hivyo wewe kijana uliapo nyumbani ambapo unatusikiza IQRA FM, kumbuka tunakuachia huu msemo, lakini tusahau kwamba wenzetu pia wanatuambia the only way of finding the limits of the possible it is by going beyond them into the impossible.
Bado tu.
Mungu ibariki kazi ya mikono yetu, Mungu ibariki Kenya.
Leo una methali nyingi nyingi vipi?
Leo siku nzito. Leo hii siku mimi nimeongelea sana. So lazima tuimalize na mashamra na nini na nini.
Na nderemo.
Watu wapata kuelewa kwa sababu ni faida. Sababu ni faida kwa watu wengi.
Kweli kweli. Sasa naona itabidi tumekuachia jamani, Musa Mugabe, Saad, Asad. Lakini tunatumai siku ingine, labda weekend ingine, Jumamosi ingine ukikuja inshallah jamani.
Inshallah.
I think kitu ambacho nataka kuambia wasikilizaji labda kwa sababu sasa Said Musa kuna trending ambayo iko mitaani na nini. So in case of any trending issue Saad Musa Mugabe hata sita kumuita kwa sababu ile heshima tunaikiana na Iqra pamoja.
Kweli kweli.
Lakini la mwisho ningeomba Saad Musa Mugabe atupromise kitu kimoja, kwa sababu yeye ndo mgeni wetu wa kwanza. Alhamdulillah, na ni Muislamu wallahi mashallah, yani kama amefungua na nuru. Saad Musa Mugabe nuru yako iko juu mashallah, Allah akuhifadhi.
Alhamdulillah, inshallah.
Unaona? So Saad Musa Mugabe inshallah nataka uwe ambassador wetu wa Iqra. Kwa upande wa wageni, football, kama tunataka nini, sababu already jina limeenda juu huko.
Naam.
Sasa na si Iqra tuna aim kufanya vitu ambavyo kwamba labda Islamic institution nyingine yote haijaifanya. Sababu ndio number 1 Islamic
Mashallah.
Kuwafikia.
institution, unaona? So Saad Musa bana, sisi kama aim yetu hapa tulipofikia bana, inshallah Saad Musa siku moja tuletee Victor Mugubi Wanyama. Akishuka tu bana mualike na nini, videos kama hizi ambazo ukimwona umuoneshe bana kazi ndio hii inafanyika, so inshallah tutafurahi.
Inshallah.
Lakini sio tu ambassador bana, tutaka wewe ndio ambassador wetu huko nje in case tutataka wageni wowote na nini na nini, sababu ni Muislamu na tumekupokea.
Nitaongea naye.
Kweli. Tayari yeye ni ambassador tayari.
Kwa hiyo Waislamu wote inshallah. Bas, so tumefurahi na tumefurahi kwa sababu kazi aliyoifanya leo Saad Musa kueleza vijana na nini mambo na gym, I think ni somo kubwa.
Utanicheki wala.
Ni somo kubwa, watu wasome, watu wajue kwamba watu
Somo kubwa, somo.
Naam.
wanapitia gani.
Na sasa tuweze kumwachia kweli aweze kuondoka, lakini tunatumai siku ingine tukikuhitaji jamani utakuwepo.
Inshallah.
Maanake tungetaka hata kuongea hapa mpaka saa 6 usiku. Maanake itakuwa muhimu sana.
Namna.
Lakini alhamdulillah tunashukuru kwa kuweza kufika leo katika IQRA FM na tumeweza kuongelelea leo Mwanaspoti IQRA FM 95.0. Zimekatika dakika 45 baada ya saa 11, na hapo tunaweza kuchukua mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuwa tukiangalia yapi yaliyoendelea katika rubaa zote za michezo, na lakini kwa sasa endelea kuitegea IQRA FM 95.0. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. Saad Musa Mugabe.
Changamsha wikendi yako kila Jumamosi na Jumapili kwa kutegea IQRA FM ndani ya Songo Mbingo.
Kwenye gazeti la Taifa Leo, msikilizaji, kwenye udondozi wa magazeti ndani ya Songo Mbingo, sumu iliyoua NASA yarudi kumaliza Azimio. The Standard, same old faces, yani ni nyuso zile zile. The Star.
Kwa uchambuzi wa magazeti, dukuduku, siasa na mengi mengineyo. Sema tusemezane, mpenzi msikilizaji, ni lipi linalokukera? Ni lipi dukuduku lako? Yote haya Ni ndani ya Songo Mbingo.
The Ministry of Education who was appointed, we are against that. This simply means it will be the continuations of the impunity.
Hata siwezi elezea, ni uchungu, siwezi omba mzazi mwingine apitie kitu kama hiyo.
Ukiwa na mtu mzima Omar Abud kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 utaangaziwa masala mbalimbali ya kisiasa huku ukipokea burudani moto moto. 95.0 IQRA FM, the station with the difference.